Kabla ya tukio hilo, marehemu alikamatwa kwa tuhuma za wizi wa madebe mawili ya mahindi na kufikishwa kwa mtendaji, ambapo mtendaji huyu aliwaelekeza watuhumiwa hao kumfikisha kituo cha polisi, lakini watuhumiwa hawa hawakumfikisha kituo cha polisi na wala hawakurudi tena pale kijijini walipoondokea wakiwa pamoja na marehemu. Kwa hiyo baadaye taarifa zilipelekwa kituo cha polisi Mpanda na ikafunguliwa jalada la uchunguzi, ambapo ufuatiliaji ulianza mara moja, na baadaye watuhumiwa hawa kwa sasa tuliweza kuwakamata mkoa wa Tabora na kuwaleta hapa, ambapo kwa sasa tunaendelea nao mahojiano kwamba tarehe 27 mwezi wa 6 majira ya saa 8 mkuu wa upelelezi mkoa wa Katavi pamoja na timu ya wapelelezi wakiongozwa na watuhumiwa hao walifika eneo ambalo watuhumiwa hao walieleza kuwa walifukia mwili wa marehemu baada ya kumuua. Baada ya kufika eneo hilo lililopo katika kijiji cha Kambuzi Hot, eneo ambalo walifukia huu mwili, palionekana kuwa na kisuguu lakini na mashimo ya wanyamapori. Kwa hivyo kaburi lile au shimo lile lilifukuliwa na kubainika uwepo wa mwili wa marehemu ulioharibika sana. Kwa hiyo ulichukuliwa na kukabidhiwa ndugu wa marehemu baada ya taratibu za uchunguzi wa kidaktari. Kwa hiyo watuhumiwa hao tunawashikilia, na wale wengine ambao hatujaweza kuwapata tunaendelea kuwatafuta. Sasa tutoe tena rai au nasaha kwa wananchi wote wa mkoa wetu wa Katavi kuacha hii tabia ya kujichukulia sheria mikononi. Wanapo watuhumu na kuwakamata watuhumiwa wa makosa mbalimbali yakiwemo haya ya mauaji, wasichukue maamuzi ya kutesa hadi kuua watuhumiwa. Badala yake wawafikishe katika vyombo vya sheria, wakianzia na huko kwa wenyeviti wa vijiji, na hatimaye waweze kuwafikisha watuhumiwa hao vituo vya polisi ambapo sheria itaanza kuchukua mkondo wake.